Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili ya hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye waupate uzima wa milele. Twende tukasome Warumi sura ya 6 mstari wa 22 na wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya! Makutano, leza kigelegele kwa Bwana kama unajisikia vizuri jioni ya leo. Jumbe wangu jioni ya leo, Kristo kuja ili awaokoe wenye dhambi. Mwana wa Mungu amekwisha kuja na kusudi la kumleta duniani ili amwokoe mwanadamu na dhambi. Na watu wengi wanataja jina la Yesu, naenda kwenye dini zao na anasema Yesu ni Bwana mdomoni, lakini bado ni mwongo, bado anaroga, bado anavaa hilizi kiunoni, bado ni mzinzi, anahawala mpaka kwenye kwaya. Mdomoni anataja Yesu, lakini moyoni ana maagano ya kipepo. Hayumo Yesu anayemsema mdomoni. Jioni ya leo iko neema pekee kwamba mwana wa Mungu aliyeacha enzi na mbingu anahitaji aseme na moyo wako, mtu wa Mungu, kwamba yu hai anaishi, aweza kukuokoa jioni ya leo kutoka kwenye vifungo vya dhambi.